Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo imewafikia watu wengi sasa hivi kutoka nchi ya Kenya, Afrika Mashariki, ni kuhusiana na mlipuko na milio ya risasi vilivyorindima kwenye eneo la Riverside, Nairobi, Kenya, ambako inazungukwa na ofisi mbalimbali na hoteli ya DusitD2, ambapo Citizen TV wameripoti kwamba inahisiwa linaweza kuwa ni shambulizi la kigaidi. Mkuu wa polisi wa uchunguzi wa jinai Bwana George Kinoti ni miongoni mwa maafisa wakuu wa polisi waliofika kuratibu operation ya kuokoa watu waliokwama ndani ya jengo hilo. Gazeti la Daily Nation la Kenya kupitia mtandao wake wa Twitter limeripoti kuwa maafisa wenye utaalamu wa kutengua mabomu wamewasili katika eneo hilo la tukio. Gazeti hilo pia limeripoti kuwa majeruhi wa mkasa huo wanakimbizwa katika hospitali ya taifa ya Kenyatta na hospitali ya Aga Khan. Msemaji wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab ameipigia BBC simu na kudai kwamba kundi hilo limehusika katika operation ambayo bado linaendelea nayo Nairobi. Msemaji huyo hajatoa maelezo zaidi, lakini amesema kundi hilo litatoa maelezo zaidi punde operation hiyo itakapokamilika. Wametoa maelezo zaidi na kusema watu wetu waliingia ndani na bado wako ndani ya majengo muhimu mtaa wa Westlands, Nairobi. Sawa bwana. Kundi la Al-Shabaab lenyewe limethibitisha kwamba limehusika na shambulizi hili ambalo ni la kigaidi. Lakini pamoja na hayo, maafisa wa serikali wameweka ulinzi wa kutosha kwenye jengo lenye hoteli na ofisi kadhaa nje kidogo ya jiji la Nairobi baada ya kusikia milio hiyo ya risasi na taarifa hiyo ya Al-Shabaab. Milio ya risasi, moshi vilitawala kwenye jengo hilo leo ikiwa ni majira saa 9 jioni, huku polisi wakiwa eneo hilo kwa ajili ya kulinda usalama wa raia. Baadhi ya mashuhuda wanasema kwamba walilazimika kukaa kwenye ofisi zao baada ya kusikia milio hiyo ya risasi. Polisi walionya wananchi kukaa mbali na hoteli hiyo huku wakitafuta vipande vya risasi vilivyokuwa vimerushwa kwenye eneo hilo ambalo bado havijalipuka. Pamoja na hayo, kundi hilo la Al-Shabaab linakiri kwa mara nyingine kwamba limehusika kuvamia na kushambulia jengo hilo la hoteli na ofisi kadhaa nchini Kenya pale. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC, kundi hilo lilipiga simu na kudai kwamba wao ndio waliohusika na shambulizi hilo. Shambulizi hilo lilitokea saa 9 kama alivyosema kwenye hoteli maarufu ya Dusit iliyoko kwenye eneo la 14 Riverside, Nairobi. Watu kadhaa wamepata majeruhi huku wengine wakidaiwa kupoteza maisha kutokana na shambulizi hilo la ghafla, huku polisi wakiweka ulinzi wa kutosha kwenye eneo hilo. Risasi na mabomu ndivyo vilivyotawala kwenye jengo hilo na kusababisha watu kukimbia hovyo, huku wengine wakianguka kutokana na hofu. Baadhi ya mashuhuda wamesema kwamba walishikwa na bumbuazi kutokana na tukio hilo huku wakikosa cha kufanya. Polisi walionya wananchi kukaa mbali na majengo hayo ambayo risasi zilisikika zikirindima. Mkuu wa polisi wa uchunguzi wa jinai George Kinoti ni miongoni mwa maafisa ambao wanathibitisha kwa mara nyingine kutokea kwa tukio hilo. Maafisa wa polisi walifika eneo hilo katika jumba hilo ambalo lina hoteli ya kifahari na ofisi mbalimbali. Baadhi ya watu waliokwama kwenye vyumba juu ya jengo hilo walituma ujumbe kwenye mitandao ya kijamii wakieleza kwamba wamekwama na kujificha. Bwana, hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia muda sio mrefu sana, na tunaendelea kuifuatilia kwa kina kuweza kuendelea kukufahamisha kupitia Gilly Bonny Online TV. Na si mara ya kwanza kwa Al-Shabaab kushambulia Kenya. Ikumbuke kwamba waliwahi pia kushambulia jengo la Westgate na watu kadhaa kupoteza maisha. Na matukio haya ya kigaidi kwa upande wa Kenya yakihusisha Al-Shabaab ni yamewahi kujirudia mara kwa mara, lakini katika kipindi kifupi kulikuwa kumetulia kidogo. Naona wamerejea tena. Kenya ni nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kenya ni jirani na Tanzania. Kwa Kenya ni wenzetu. Kikubwa ni kuombea amani izidi kutawala na waendelee kupambana na hao Al-Shabaab kadri ambavyo iwezavyo, kadri ambavyo inawezekana, ili kuhakikisha maisha ya watu yanaokolewa na kuna mtu anayepoteza maisha kwa cases kama hizi za mashambulizi. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.